Mimi na wenzangu wabunge, madiwani na watendaji wote wa serikali hii, ninatambua tuna deni kubwa la kulipa kwa wananchi, na deni hili lazima tulilipe, tutake tusitake, lazima tulipe. Na deni lenyewe ni la kuwatumikia Watanzania. Watanzania walipokuwa wanatuchagua walitaka kutatuliwa shida zao, basi shida zao zitatuliwe na wapate maendeleo. Hicho ndicho wanahitaji Watanzania. Na ndiyo maana siku zote kila nilipokuwa nikisimama nimekuwa nikizungumza, ndugu zangu, maendeleo ndiyo yanayohitajika. Watanzania tusifike mahali tukaanza kubaguana kwa sababu ya dini zetu, vyama vyetu, makabila yetu, itikadi zetu, urefu au ufupi. Kinachohitajika ni maendeleo. Vita kubwa ambayo nataka niipigane mimi kama kiongozi wenu ni kuleta maendeleo. Na maendeleo maana yake kumtoa raia wa kawaida maskini katika maisha fulani afikie maisha fulani ambayo yatamfanya aweze kuishi vizuri. Na ndiyo maana ninawashukuru sana ndugu zangu wananchi wa Kondoa na maeneo yote ambako barabara hii imepita, pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mmeendelea kushirikiana na mimi pamoja na serikali pamoja na viongozi ambao nimewateua katika kuhakikisha sasa tunalisukuma gurudumu la maendeleo kwa pamoja.